Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa 5 sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora, tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali. Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili tukiamini ya kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huko ambako tunakusudia, lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari. Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa. Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali. Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 sana, kwanza kwa kuja hapa uwanja wa ndege. Hapa uwanja wa ndege huwa wanapokelewa mashujaa tu,
Sana.
lakini kubwa ni washukuru, tangu tumeanza mchakato wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, safari ilikuwa ndefu kweli kweli. Mechi ya kwanza tumepangwa na wa Malawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza, tukampiga nje ndani, Simba kaenda hatua ya kwanza. Kwa Premio di Agosto wakasema shughuli yake imeishia hapa, atakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukampiga di Agosto nje ndani, mnyama akaenda hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi wakanzwa wa kwanza akawekwa Raja, wa pili Horoya, Simba na Vipers tukawekwa kugombea nafasi ya 3 na 4. Lakini hadi makundi yanamalizika, Simba tuko hapo nafasi ya pili na tukaenda hatua ya robo finali. Baada ya kupangwa na Wydad, wakasema shughuli yake imeishia hapa mnyama, na anaondoka kwenye michuano kwa aibu. Mechi ya kwanza 1-0, wakasema ushindi mdogo, ushindi mwembamba. Kawaida ya Wydad, ukimgusa kwako anakugusa kwake.
Akupiga sita.
Tumeenda nyumbani kwake, Wydad ndo anajua tulichomfanya. Lakini katika nyakati zote hizo, wana hamasa, wana Simba tumekuwa pamoja hadi hii leo tunakuja kuipokea timu yetu kishujaa. Asanteni sana.
Simba
Nguvu moja.
Safari ilikuwa ndefu, lakini kwa mshikamano, kwa nguvu moja tumefanikiwa kufikia malengo yetu kwenye upande wa hamasa. Bado tuna kazi kubwa ya kutengeneza kundi kubwa la wanahamasa ili tuweze kufikia kiwango ambacho wenzetu wanacho. Nyote mmeona namna ambavyo wenzetu wana nguvu kubwa ya ushangiliaji, hivyo nasi tunapaswa kufikia huko. Na kwa Simba hili linawezekana sana. Tukiamua, hakuna ambaye anaweza kwenye eneo hilo la ushangiliaji. Kwa hiyo nini tena? Kuna kamchawi hapa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, hili limekwisha. Sasa tuna kibarua cha ndani hapa. Tuwekeze nguvu, tuone ni kwa namna gani tunafanikiwa malengo yetu ya hapa ndani. Malengo yetu ya hapa ndani ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports, na Ijumaa Na tarehe 6 Mtwara tunakwenda kuanza na Azam FC. Msimu huu Azam katusumbua kidogo, lakini hii ni mechi ya nusu fainali. Ule moto ambao tulimwashia Wydad, tukimwashia Azam hapa hana pa kutokea. Tukitoka hapo twende Tanga kwenye fainali, huko nakwenda kumaliza kazi kabisa. Kwa hiyo hivi sasa wana Simba tuelekeze nguvu yetu huko na insha Allah tutafanikiwa. La mwisho ni washukuru tena tena wale wote ambao tulifunga safari kwenda mpaka Malawi. Safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 2 barabarani, lakini kwa mapenzi na timu yenu mkafika. Niwashukuru tena na niwapongeze tena wale wote ambao walifunga safari mpaka Uganda. Kwa mapenzi na timu yenu mkafika mpaka Uganda. Tunakwenda Uganda, tulikuwa hatuna pointi hata moja, tushafungwa mechi 2 za mwanzo. Kwa mtu wa kawaida kawaida angeweza kukata tamaa, lakini ninyi mlikuwa na imani na timu yenu, mkafunga safari kwa nauli kubwa, na hatimaye tukachukua alama 3 tukaipeleka Simba hatua inayofuata. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima ajitambue kama yeye ni shujaa na amechangia pakubwa mafanikio haya ya Simba Sports Club. Tujiandae, tuna Super League mwezi wa 8. Tunahitaji kufanya balaa kubwa katika mashindano hayo. Mashindano ni mapya na yana fedha nyingi. Ni lazima kama Simba twende tukafanye vizuri katika mashindano hayo. Afrika hii hakuna timu yoyote ya kutusumbua Simba Sports. Tumeshamfunga Al Ahly, tumeshamfunga Wydad, tumeshamfunga Berkane, tumeshafunga Orlando Kaizer. Hakuna mwingine yoyote ambaye amesalia Afrika hii. Bado tuna deni na Raja Casablanca. Akijipindua wakati mwingine atatueleza Simba ni nani.